Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema katika kipindi cha mwaka jana pekee zao la mahindi limechangia asilimia 37 ya chakula, jambo ambalo amesema kilimo ni sekta muhimu na kuwataka wakulima kuongeza juhudi katika kilimo cha kisasa ili kuongeza uzalishaji. Msigwa amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika banda la kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania TSN baada ya kutembelea maonyesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba na kupita katika mabanda mbalimbali likiwemo banda la uhifadhi wa chakula nchini NFRA, ambapo alielezwa namna zao la mahindi limefanya vizuri katika uzalishaji.
Sisi kwetu Tanzania maonesho haya ni jambo la kimkakati. Hapa ndipo tunataka kuonesha nini tunacho Tanzania. Tuna bidhaa gani kwenye sekta ya kilimo, tuna bidhaa gani kwenye madini, na pia tunataka kuonesha utayari wa kushirikiana na wawekezaji mbalimbali duniani kuja kuwekeza Tanzania. Mnafahamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa katika kampeni kubwa ya kuvutia wawekezaji waje nchini kwetu. Sasa moja kati ya maeneo ambayo yanawapa imani, yanawapa kujiamini wawekezaji ni pale wanapokuja kuona vitu halisi vinavyotokea. Kwa kuwapata waoneshaji zaidi ya 180 kutoka nchi za nje, inatuthibitishia kwamba watu wote duniani wako tayari kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji. Na nimefurahi zaidi kuona kazi kubwa inayofanywa na sekta ya kilimo. Hii sekta kwetu Tanzania ni sekta muhimu ambayo inatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania. Na nimeona program nyingi, kama mnavyojua kwenye bajeti ya mwaka huu serikali kwa makusudi kabisa imeamua kuongeza bajeti kutoka kama bilioni 260 70 hivi kwenda karibu trilioni 1. Lengo ni kwamba tuongeze nguvu kwenye uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Tulime kilimo cha kisasa, tufanye kilimo cha umwagiliaji, wakulima wetu watumie mbegu bora. Na nimefurahi kuona taasisi nyingi zinaonesha matokeo ya utafiti ambayo yanatupa matumaini kwamba safari yetu ya kuboresha sekta ya kilimo itakuwa kubwa. Kwenye kilimo tunapata vitu vingi. Kwanza tunapata biashara, lakini pili tunapata ajira kwa Watanzania. Hii ndio sehemu ambayo tuna uhakika inaweza ikawapeleka Watanzania wengi kwenye ajira za uhakika. Lakini cha tatu tunapata usalama wa chakula, na ni vitu ambavyo vinafanyika kwa mafanikio makubwa. Kwa hivyo niwapongeze waoneshaji wote, niwapongeze Watanzania ambao wanaitikia wito wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa kuzalisha mazao ya kilimo. Tumeona pale zao la mahindi kwa mfano limechangia chakula kwa asilimia 37 kwenye nchi yetu mwaka jana, lakini mihogo na mchele asilimia 14. Kikubwa na kizuri zaidi kwenye mchele, tumeanza kupeleka nje mchele mwingi sana. Nchi yetu kwa msimu uliopita tumepata zaidi ya shilingi bilioni 700 kutokana na kuuza nje mchele zaidi ya tani 400,000. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho sisi kwetu tunakiona ni mafanikio makubwa, na tutafanya hivyo kwenye mazao mengine na mengine na mengine, na mazao ya biashara tuongeze kwenye korosho, kwenye kahawa, kwenye chai. Nchi hii ina neema zote tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, na tunapenda kuona matokeo tunayashuhudia kwenye maonesho kama haya.
Msemaji huyu wa serikali Gerson Msigwa anaeleza namna wamejipanga kwenda sambamba na kauli mbiu ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu, Tanzania mahala sahihi pa uwekezaji na biashara.
Kwanza kutangaza kwenye majukwaa mbalimbali ambayo yapo duniani, iwe mitandao ya kijamii, viwe ni vyombo vya habari. Sisi pale idara ya habari Maelezo, na mimi msemaji mkuu wa serikali, tunayo programu ya kwenda kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Hivi vyombo visipokuja Tanzania tutavifuata huko London. Kama ni London ni Uingereza, kama ni Uingereza, kama ni Marekani, kama ni China, tutavifuata huko huko. Tutakwenda kuzungumza, tuwaambie nini kipo Tanzania, waje wawatangazie watu, na watu wengi wavutie waje Tanzania, waje waone nini tunakifanya.
Anasema ni maonyesho yenye mafanikio makubwa ambayo yameendelea kuwa bora, ikiwa ni kuonyesha utayari kushirikiana na mataifa mengine. Na mwisho, msemaji mkuu wa serikali anamalizia kwa maneno haya, ikiwa ni ujumbe kwa kampuni ya magazeti ya serikali ya Tanzania TSN.
Nifikisheni salamu kwa dadangu Tuma. Naona mabadiliko ya TSN makubwa sana. Mnafanya kazi nzuri, na sisi lengo letu serikalini ni kuhakikisha kwamba chombo hiki TSN pamoja na kufanya kazi ya kutoa taarifa kwa Watanzania, kuwahabarisha na majukumu mengine yote, lakini tuoneshe mfano wa namna gani kazi ya uandishi wa habari kitaaluma inatakiwa ifanyike. Na hili ni jambo ambalo TSN mnalifanya vizuri, endeleeni kufanya hivyo. Na sisi idara ya habari tuko tayari wakati wowote mkitaka tuwasaidie, kama kuna kitu chochote, tukiwa kama wasimamizi wenu tuko tayari kushirikiana. Hongereni sana TSN.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.